Angine anaamba mwaka wasira kare. Tena be simu dumu, lakini nataujaribu. Angine anaamba kala mwaka wahendadze? Wasira. Bwana sana. Angine anavundzika moyo kwa sababu akala keshani mwaka dzana, mwanzo mwanzo wa mwaka dzana. Na kakuna rorosi ambaro rahendeka. Bwana sana. Kwa vivyo tarero unaamba ukala, samba hata nikivoya undakala dza viratu o mwaka wa dzana zhorekala. Bwana sana. Kwa hivyo hawana tumaini. Bwana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuambia leo, bisha, omba, tafuta, kwa sababu utaona. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ni mwaka ambao tutatafuta na tutaona. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, mwaka huu nitatafuta na nitaona.
Natafuta na nipate.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimeijua siri ya Mungu. Kumbe siri ya Mungu ni kujua, ni kuisikia sauti yake.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mwingine nikawa ninahubiri mahali. Nikasema, sisi sote ninajua tuko na mahitaji. Mimi niko na mahitaji, wewe uko na mahitaji. Bwana asifiwe sana. Nikasema tuorodheshe mahitaji yetu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tuyaandike kwenye karatasi ili tukaweze kuyaombea. Bwana asifiwe sana. Nikaanza mtu wa kwanza. Nikamuuliza, "Ndugu, unataka Mungu akufanyie nini mwaka huu?" Mtu wa kwanza akaniambia. Nikaenda kwa mtu wa pili, mtu wa pili akaniambia. Nikaenda kwa dada mwingine, akaniambia, nikamuuliza, "Mungu unataka akufanyie nini mwaka huu?" Bwana asifiwe sana. Akaniambia, "Ninataka Mungu anifanyie chochote." Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kufanyiwa? Kama uko tayari kufanyiwa chochote. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, "Mimi ninataka Mungu anifanyie chochote." Bwana asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba yule Mungu wake, Bwana asifiwe sana, ni Mungu wa kubahatisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hana imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya.